Ifahamu historia fupi ya wanyama wakubwa wajulikanao kama dinosaur. Hizi zama ambazo wanyama hawa wakubwa na waajabu sana waliishi katika uso wa dunia zinafahamika kama zama za Mesozoic Era, mamilioni ya miaka kutoka leo kurudi nyuma. Wakati wengine wakisema kuwa ni wanyama, mimi ufahamu wangu unaniambia kuwa viumbe hawa walikuwa ni majini. Maana imeandikwa kuwa kabla ya maisha ya binadamu katika uso wa dunia waliishi viumbe majini na waliangamizwa kutokana na uharibifu wao. Hoja ya kuangamizwa ndo ambayo inanifanya nizidi kuamini kuwa dinosaur walikuwa majini. Licha ya kwamba wengi wanasema ni wanyama wakubwa jamii ya mijusi, lakini mijusi mikubwa yenye maumbile makubwa sana. Karibu na leo nikupe habari za viumbe hawa. Mwandishi ni Omar Zongo na mimi ni Maria Joseph. Kuna makala moja iliwahi kuandikwa na Omar Zongo inaelezea chanzo cha uhasama uliopo kati ya kiumbe shetani na binadamu. Katika makala ile aligusia vita moja ambayo ilipiganwa kati ya malaika na majini wakorofi ambao walikuwa wakiishi katika uso wa dunia hii. Vita hiyo ilikuwa na lengo la kuangamiza majini kwa sababu walikuwa wamekithirisha maovu na uharibifu juu ya mgongo wa ardhi. Ni katika vita hiyo ndiko malaika wakakaokota katoto kajini ambako kalilelewa na kukua katika kundi la malaika. Katoto hako kakawa katakatifu tena mcha Mungu aliyemsujudia Mungu kwa juhudi kubwa. Mtoto huyo ndiye ambaye alikataa kumsujudia baba yetu Adam na akalaaniwa na Mungu, akaambiwa kuwa yeye ni wa motoni, na yeye akasema kuwa atahakikisha anaingia na watu wengi kutoka katika kizazi cha Adam. Katoto hako ndiye huyu Ibilisi anayetajwa hivi leo. Ipo siku makala hiyo itakufikia hapa hapa kwenye chaneli yetu na itapendeza ukiitazama ili kujifunza mengi zaidi, na nadhani huenda ukimaliza kuitazama makala hiyo utanielewa zaidi ninapohusisha maisha ya majini ambao waliishi kabla ya wanadamu duniani na simulizi ya viumbe hawa ninayokusimulia hii leo. Maana inaelezwa kuwa kabla ya binadamu kuwepo duniani kuna viumbe waliishi. Na kwa mujibu wa masimulizi ya dini hasa Uislamu ni kwamba viumbe hao ni majini, ikiwa ni tofauti kidogo na ushahidi wa sayansi na historia ambao wenyewe unasema kuwa kabla ya binadamu kuwepo duniani miaka zaidi mamilioni nyuma eti aliishi kiumbe dinosaur, na kwamba wanyama hawa walikuwa ni wakubwa kutoka katika jamii ya mijusi reptile. Inasadikika kwamba dinosaur waliishi duniani na kuwa ndio wanyama wa pekee wenye nguvu kwa zaidi ya miaka milioni 165. Kipindi hicho mabara yalikuwa bado hayajajigawanya na kuwa mabara tofauti kama tulionayo hivi sasa. Waliishi katika bara moja tu lijulikanalo kama Pangaea, na simulizi zinasema kwamba kwa sasa wanyama hawa hawapo tena duniani, na hii ni kwa muda wa miaka milioni 65 sasa. Wanapaleontolojia waligundua mabaki yao katika sehemu ambayo kwa sasa inajulikana kama Argentina na kuyajadili kwa undani zaidi kujua habari ya wanyama hao. Waliishi katika mazingira gani? Dinosaur waliishi nchi kavu na kutembea wima kama wanyama wengine. Nyonga zao za kipekee zilifanya miguu yao inyooke na kuweza kubeba miili yao, na bila ya kutambaa kama aina nyingine ya mijusi kama vile kenge, mijusi yenyewe na mamba. Mwanzoni kabisa wanyama hawa waliweza kutembea kwa miguu miwili, lakini baadaye baadhi ya kundi la wanyama hawa walianza kutembea kwa miguu minne kama walivyo wanyama wengine wakiwa na miguu ya nyuma mirefu sana kuliko miguu ya mbele. Kulikuwa na aina mbalimbali za dinosaur. Wengine walikuwa wakubwa sana, wengine walikuwa wadogo, wengine walitembea kwa miguu minne, wengine walitembea kwa miguu miwili, wengine walikuwa na mbio sana, wengine walikuwa wakitembea taratibu sana. Wengine walikuwa wala nyama carnivores, wengine walikuwa wala majani herbivores, wengine walikuwa na mapembe, wengine walikuwa na ngozi ngumu. Walifananaje? Mpaka sasa hakuna anayefahamu kwamba wanyama hawa walikuwa na rangi gani, kwani hajaonekana hata mmoja akiwa hai, bali ni mifupa yao tu ndio ilionekana. Na pia hakuna hajuae walikuwa na rangi ya aina gani au walikuwa na tabia zipi, au hata mabaki yao hayakuweza kutambulika kuwa ni ya dume au jike. Kwa nini walitoweka? Dinosaur kwa sasa hawapo tena kwa muda wa miaka milioni 65 iliyopita, na sababu kubwa inasemekana ni kutokana na kwamba kipindi hicho kulikuwa na milipuko ya volkano pamoja na mabadiliko makubwa sana katika ardhi. Lakini theory ambayo imekubalika na wataalamu wengi ni kwamba asteroidi iliyodondoka ilisababisha badiliko kubwa sana la tabia ya nchi, climate, ambayo ilikuwa haiwaruhusu wao kuishi katika hali hiyo na hatimaye kufa wote kabisa. Kuangamizwa kwa dinosaur ndiko hasa kunanipa sababu niseme kuwa viumbe hao huenda ndio wale tulioambiwa katika masimulizi ya dini, maana hata zama za mwisho au kiama kutakuja magharika makubwa, mawe yenye moto kutoka angani na kila kitu kilicho juu ya mgongo wa ardhi kitaangamizwa. Wewe unaona nini ukihusisha simulizi hiyo niliyokupa na ile simulizi ya kuangamizwa kwa majini enzi wanaishi? Najaribu kuwaza tu, huenda majini walikuwa na maumbile hayo hapo mwanzo kabla ya kuangamizwa na kufichwa kabisa katika ulimwengu wa mwili, huku akibaki katika ulimwengu wa roho, na kwamba macho yetu hayawezi tena kuwaona. Ndio maana tunawataja hivi sasa kama viumbe wa kufikirika tu. Nimejaribu tu kufikiri waungwana, kufikiri sio dhambi. Naomba niishie hapa kwa kukusihi sana usiache kufuatilia video zetu kila tunapokuwekea.
kwa kubofya kengele hapo chini ili upate notification. Pia share video zetu kwa kualika wengine waje kupata simulizi nzuri kutoka kwetu. Zaidi dondosha maoni yako.